Karibu tuzungumze kuhusiana na mengi, hasa kuhusiana na masuala ya nishati safi pamoja na usambazaji wa umeme. Na ripoti ambayo ilitolewa na REA ilieleza kuwa hadi Disemba mwaka jana 2024 ni kwa asilimia 99.9 tayari vijiji vimeunganishwa na umeme na ni vijiji 12,301 na ni 17 pekee ambavyo vimesaliwa na tayari vimekwishaanza kufanyiwa kazi, na mategemeo ni kwamba ifikapo ama mpaka kukamilika kwa Januari basi kazi itakuwa imekamilika. Hayo na mengine mengi pia tutafahamu hapa, lakini tukumbuke kuwa Tanzania inatarajia kuwa mwenyeji wa mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusiana na masuala ya nishati ambao unatarajia kufanyika mwezi huu wa kwanza tarehe 27 hadi na 28, na utahudhuria pia na takriban viongozi na watu wasiopungua 1,500 kutoka nchi mbalimbali, na ni kwa mara ya kwanza mkutano huu utafanyika. Kuzungumza haya tunaye hapa mkurugenzi kutoka REA, atatueleza zaidi pia kuhusiana na mengi wakala hawa wa nishati vijijini, Mhandisi Jones Olotu. Karibu sana mhandisi.
Asante sana.
Naam, karibu na tumeona pia ripoti yenu ya hivi karibuni. Pengine tuanzie na hiyo na maendeleo pia ya kuunganisha, kwa sababu kwa upande wa vijiji vimebakia 17 na ambavyo tayari mnafanyia kazi, lakini ipo pia kazi ya vitongoji baada ya kukamilisha vijiji.
Naam, na Mhandisi Jones Olotu ni mkurugenzi wa umeme vijijini wa REA.
Naam. Naam, karibu sana.
Asante, nashukuru. Kama ulivyosema, tunapambana kuhakikisha kwamba tunafikisha umeme huduma ya nishati kwa wananchi, lakini pia Tanzania ni host country ambayo inaandaa mkutano mkubwa wa wakuu wa nchi za Afrika unaolenga kufikisha huduma za umeme kwa wananchi takriban milioni 300 kwa Afrika nzima. Kwa hiyo hilo ndo lengo kubwa la mazungumzo, lakini pia tutagusia kwingine ambako umesema tumefanya mafanikio makubwa. Na niseme tu bara la Afrika lina jumla kwa mujibu wa taarifa za mwaka jana ya wakazi bilioni 1.5, lakini pia inakadiriwa zaidi ya watu milioni 600 hawafikiwi na huduma za umeme. Sasa wenzetu wa Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika walikaa na kuona namna gani ambavyo wanaweza kuweka mkakati wa kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia wananchi wengi zaidi, tunafikisha umeme, huduma za umeme hasa kwa bara la Afrika. Basi wakasema waje na mpango mahususi ambao utahusisha nchi zote, lakini pia wabia wote wa maendeleo kuona namna gani ambavyo tunaweza kufikia angalau nusu ya wananchi wa Afrika ambao hawafikiwi na huduma za umeme. Kwa hiyo nusu ya watu milioni 600 wapo kwenye mpango huu wa Mission 300, na actually ndio jina limebeba hiyo ujumbe. Kwa hiyo Mission 300 ni mpango mahususi wa kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma za nishati ya umeme kwa wananchi wa Afrika milioni 300. Kwa hiyo kila nchi ina role ya kuplay kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Sasa kwa Tanzania, kwa mujibu wa taarifa za sensa ya mwaka 2022 tuna jumla ya wananchi au population ya watu 59,809, say I mean milioni 60, population milioni 60 kwa Tanzania. Na kwa mujibu wa taarifa za NBS za hali ya upatikanaji na matumizi ya umeme Tanzania, asilimia 78.4 ya wananchi wa Tanzania wanafikiwa na huduma za umeme. Hiyo ni overall. Kwa maeneo ya mjini ni asilimia 99 na maeneo ya vijijini ni asilimia 69.6 wanafikiwa na umeme. Sasa ukiangalia kwa overall kwa maana ya asilimia 78.4, maana yake kati ya wananchi au kati ya watu milioni 60 ni watu milioni 47 na elfu 40 wanafikiwa na huduma za umeme.
Ndio.
Kwa hiyo tunabakiwa na wananchi milioni 9 laki tisa na sitini, say milioni 12 laki tisa na sitini na sitini au milioni 13. Hao hawana umeme, hawafikii na huduma za umeme kwa Tanzania. Sasa hii Mission 300 inakwenda kuangalia kwanza ni namna gani ambavyo tutakwenda kuwafikishia huduma za umeme wananchi ambao mpaka sasa hawafikii na huduma za umeme. Maana yake ni hao 13,000 takriban. Kwa hiyo tumeandaa kitu kinacho Energy Compact. Ni mpango mahususi ambao umebeba miradi
Ndio.
na mahitaji ya fedha ambao utawezesha Sisi kutoa huduma ya umeme ambayo inafikika kirahisi na ni sustainable kwa wananchi ambao hawajafikia huduma hiyo. Sustainable kwa maana kwamba tuwe na mifumo ambayo itakuwa haina mashaka mashaka kwenye kutoa umeme, kwenye kusambaza umeme, kwenye kuzalisha, lakini pia kusafirisha. Kwa hiyo tuna miradi ya upande wa usafirishaji wa umeme ambao ni kuboresha, kufanya rehabilitation, lakini pia na kujenga maeneo ambayo yanahitaji. Lakini pia tuna miradi ambayo itahusisha ujenzi wa substations, vipoza umeme, maeneo ambayo yana uhitaji ili tusipate low voltage kwenye maeneo mengine ambayo yanafikiwa na umeme. Lakini pia tuna miradi ya kusambaza umeme kuhakikisha kwamba kila mwananchi ama kijiji ama kitongoji kinafikiwa na huduma za umeme ili kuweza kuongeza uunganishaji wa umeme na matokeo yake tuongeze access ya umeme. Sasa kwa upande wa mijini nimesema access rate ni asilimia 99. Upande wa vijijini tulikuwa na changamoto kubwa kwenye vijiji ambavyo vingi vilikuwa havijafikiwa na umeme, lakini sasa hivi kama ulivyosema we are almost done. Tunamalizana na vijiji, vilivyobaki ni vitu vidogo tu ambavyo tunamaliza, havina nani changamoto kubwa.
Sawa sawa. Maanake baada ya vijiji mnaendelea na vitongoji, sio?
Sasa kwenye vijiji tuna vitongoji sasa. Tanzania bara ina jumla ya vitongoji 64,359. Na kati ya hivyo mpaka taarifa za Januari hii vitongoji 33,657 vina umeme tayari.
Sawa na asilimia 52.
52.3. Na vitongoji 30,702 havina umeme. Sasa portion kubwa ya population ya Tanzania kwa mujibu wa taarifa za NBS, asilimia 65.6 ya wananchi wa Tanzania, population yetu inaishi vijijini, ambayo ni takriban milioni 39.4 wako maeneo vijijini, na huko ndo maeneo ambayo miundombinu haijafika kwenye vitongoji.
Yeah. Mnapopeleka umeme kwenye kijiji au kwenye kitongoji, jukumu lenu linaishia wapi?
Tunamuunga mpaka mteja.
Mnamuunganishia umeme.
Tunapeleka umeme na kuwaunganishia wateja wa awali umeme.
Mnajitofautisha vipi na ile TANESCO wanaofanya?
TANESCO wao wanakwenda kwenye maeneo ambayo ni ya mjini, maeneo ambayo ni commercial viable kwa wanafanya biashara wale. Lakini sisi tunakwenda kwenye maeneo ambayo kibiashara hayalipi, ndio maana tunatoa ruzuku. Lakini umeme ni ule ule, viwango ni vile vile, hakuna tofauti.
Na gharama zinasalia zile zile za kuunganishia umeme 27,000 kwa vijijini.
Sisi kwa sababu hapana, tunatoa ruzuku na ndio maana mwananchi analipa kodi tu. Ile 27 ni gharama, ni kodi tu. Lakini miundombinu mingine yote, gharama nyingine yote imelipiwa na serikali.
Kumekuwa na changamoto ya kujua, unajua kuna maeneo mengine yanakuwa yana utata, unashindwa kuelewa hii ni kijiji au ni mjini kutokana na jinsi yalivyo.
Kuna vijiji, kuna vijiji miji na kuna maeneo ya mijini. Kwa yale ambayo yana utata tunaita ni vijiji miji, nayo tunayapatia umeme. Yeah. Sasa kwenye vitongoji tuna mpango maalum wa kufikisha umeme kwenye vitongoji ambavyo vimesalia. Na mpango huo ni sehemu ya miradi ambayo tumeiweka kwenye compact, kwenye huu mpango mahususi ambao unaenda kujadiliwa katika kikao ambacho kinafanyika tarehe 27 na tarehe 28. Sasa katika nchi za Sub-Saharan African countries ambazo tupo nazo pamoja, Tanzania ndio nchi pekee ambayo imefanya maendeleo makubwa sana. Ndio maana tunasema Mheshimiwa Rais yeye ni kinara katika nchi hizi zote. Na hata wao kupata nia, yani kuja kufanya kikao chao hapa, maana yake wanakwenda sehemu ambayo kuna mengi ambayo yamefanyika.
Yeah.
Kwa upande wa usambazaji umeme, kwa upande wa uzalishaji umeme, lakini pia kwenye sekta nzima ya umeme, ya nishati. Mheshimiwa Rais amekuwa ni kinara na kama mnaofahamu ni amebeba ajenda nishati safi ya kupikia na ameibeba kimataifa, lakini pia amefanya mambo mengi kuhakikisha kwamba tunaongeza matumizi ya umeme maeneo yote mijini na vijijini. Sasa kwenye upande wa vitongoji tumeandaa mpango wa miaka 5 ambao uko in line na mpango huu wa Compact. Compact Mission 300 ni mpango mahususi wa miaka 5 kuhakikisha kwamba tunaongeza access ya umeme kwa Waafrika zaidi ya Waafrika milioni 300. Kwa hiyo na sisi tumekuja na miradi ambayo iko ndani ya mpango ndani ya miaka 5 ya kuongeza access kwa wananchi wa Tanzania, lakini pia kuongeza nishati, access ya nishati ya kupikia ambayo ni safi na haina madhara kwenye matumizi ya wananchi.
Sasa.
Naam, tumegusia hapa kuhusiana na kwa upande wa gharama hasa ruzuku ambayo mmekuwa mkitoa, lakini vipi kuhusiana na tathmini yenu ya gharama hasa katika matumizi baada ya kuunganishia umeme?
Matumizi kwa maana sasa ya revenue ambazo zinapatikana kule. Sisi tunatengeneza fursa kwa wenzetu wa TANESCO waweze kukusanya revenue za kutosha. Tunapokwenda maeneo vijijini tunalenga kaya kwa maana ya nyumba za wananchi, lakini pia kwenye maeneo ya kibiashara, na hayo ndio maeneo ya kipaumbele kwetu sisi. Kuna pampu za maji, kuna visima vya taasisi za afya, elimu, lakini pia kuna maeneo ya migodi midogo midogo na viwanda vidogo kwa wajasiriamali, small and medium enterprises. Yale maeneo revenue zao ni nzuri. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba TANESCO mwisho wa siku kule tunakwenda kwenye tunakopeleka umeme anapata mapato ya kutosha. Na hiyo imeonekana kutokana na taarifa ambazo zinatoka za impact ya miradi ya nishati vijijini. Kwa hiyo hiyo iko vizuri.
Naam, sambamba na hilo mmekuwa pia na kipaumbele cha kusaidia utekelezwaji wa matumizi ya nishati safi hasa ya kupikia kwa wananchi, na vipo tu vingi ambavyo mmekuwa mkifanya katika hilo. Pengine utugusie katika mkakati wa kufikia mpaka sasa mmefikia watu wangapi?
Utakumbuka mwaka jana Mheshimiwa Rais alizindua mkakati wa nishati safi ya kupikia ambao unalenga kufikisha nishati safi ya kupikia kwa wananchi vijijini na wote kwa ujumla Tanzania, ambapo kwa mujibu wa mpango ule ikifika mwaka 2034 wanataka tufike 80% ya wananchi wa Tanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Sasa mpango ule ulizinduliwa na ukawa una maeneo ya vipaumbele na yanayohitaji utekelezaji. Sasa sisi kama wakala wa nishati vijijini tumechukua mpango ule na tunaufanyia kazi, na tulianza immediately baada ya mpango kuwa umezinduliwa.
Ndio.
Na tulianza kwa kuangalia maeneo makubwa matatu: matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa kaya, kwa maana ya wananchi, lakini kwa taasisi na taasisi ambazo zinahudumia watu zaidi ya 100 kama vile ambavyo mkakati unaelekeza, lakini pia kwenye maeneo mengine ya viwanda na uzalishaji. Sasa kwenye upande wa wananchi tulianza kwa kugawa mitungi hizi starter packs za kilogramu 6 kwa ajili ya wananchi kutumia kupikia majumbani, na tuligawa mitungi 83,500. Lakini pia tukaja na mpango mwingine mkubwa, mradi mkubwa ambao tunautekeleza sasa hivi wa kugawa mitungi 3,255 kwa kila wilaya kwa bei ya ruzuku. Yaani mitungi ile imelipiwa 50% na serikali, mwananchi analipia 50% tu.
50.
Sasa utaona namna gani ambavyo sasa mkakati unatekelezwa na namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa na nia ya kuhakikisha kwamba wananchi wake wanafikiwa na huduma hizi za nishati safi ya kupikia kwa gharama ambayo ni nafuu. Yeye ile nusu ya gharama sio kwamba hailipwi, serikali imeilipa, Mheshimiwa Rais ameilipa ile gharama. Kwa hiyo mwananchi analipa nusu ya gharama yake. Kwa hiyo sasa kwa nchi nzima kila wilaya itagawiwa mitungi 3,255. Maana yake tuna mitungi 452,445 tunaigawa kwa Tanzania nzima. Na hivi sasa tunavyoongea watu wetu wanaendelea kugawa mitungi hiyo kwa bei ya ruzuku, sio bure. Kama mtungi 38,000 unalipia nusu yake. Na tumezunguka nchi nzima, hata jana tulikuwa Dodoma, wilaya ya Chamwino, Mheshimiwa mkuu wa mkoa pale, tumegawa mitungi ile. Kwa hiyo yote hii ni kuhakikisha kwamba tunamtoa mwananchi kwenye tatizo la kutumia nishati chafu ya kupikia ambayo ina madhara kwenye afya zao na kutumia nishati safi ya kupikia.
Ndio.
Lakini pia kwa mwananchi kuokoa muda wake, anatumia muda mwingi sana kwenda kuokota kuni, ambao wengi wanafanya ni kina mama na watoto wa shule wa kike, wanakwenda kuokota kuni, wanatumia masaa 3 mpaka 4. Lakini sasa hivi wanawasha jiko, wanapika chai, wanapika chakula kina hivyo. Kwa hiyo tunaokoa ule muda ambao wanatumia kwenye kwenda kuokota kuni, wanaotumia kwenye shughuli nyingine za kujipatia kipato. Lakini pia tunaokoa afya zao. Kwa mujibu wa tafiti ambazo zimefanyika, takriban watu 33,000 wanafariki kwa mwaka kutokana na magonjwa yanayosababishwa na changamoto za kupumua ambazo zinatokana na matumizi ya nishati ambayo si salama na safi ya kupikia. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha kwamba tunapunguza tatizo, lakini pia kuwapatia wananchi muda wa kutosha kufanya mambo yao mengine. Kwa hiyo hilo nalo linatekelezeka. Kwa maana hiyo ule mpango mkakati wa nishati safi ya kupikia sisi tumeshaanza kutekeleza. Na kwa upande wa taasisi tumeingia mkataba na jeshi la magereza ambapo tunajenga mifumo ya nishati safi ya kupikia kwenye magereza 129. Lakini pia tuna makambi ya jeshi 22 ambayo na yenyewe tumeshasaini mikataba, tunajenga mifumo ya nishati safi ya kupikia kwenye makambi hayo. Lakini pia tuna mazungumzo ambayo tunakamilisha na wenzetu wa TEA, Tanzania Education Authority, kwenda kujenga mifumo hiyo kwenye shule kongwe 40. Hiyo sasa ni zile taasisi ambazo zina wananchi au zina watu zaidi ya 100 ambazo zinahudumia watu zaidi ya 100, tunakwenda kuzipatia mifumo hiyo, na hiyo itaendelea kwenye taasisi zote. Na hayo yameainishwa kwenye mkakati wa nishati safi ya kupikia. Maana yake sasa tunaenda kutekeleza mkakati huo kwa maana hiyo. Kwa hiyo mkakati ule umeshaanza kutekelezwa, na hicho ndicho kivutio kikubwa sana cha wenzetu nchi za Sub-Saharan African, kwamba wanaona tunaweka mipango na immediately tunaitekeleza. Tuweka mipango ya umeme tumetekeleza, tunamaliza. Tuna mipango ya nishati safi ya kupikia ambayo ni mwaka jana tumezinduliwa, lakini sasa hivi tunaendelea kuutekeleza. Tumegawa mitungi 123,500 kwa nchi nzima mpaka hivi sasa hivi, na tunaendelea kugawa mitungi mingine mingi zaidi, na tunaendelea kukusanya fedha kwa maana bajeti miaka mingine ijayo tutaendelea kugawa zaidi.
Ndio.
Lengo ni tufikie 75% ikifika 2025, I mean 2030, na 80% ikifika 2034 kama ambavyo imeainishwa kwenye mkakati.
Turudi kwenye umeme kidogo, ambayo pia nao moja kati ya nishati safi. Tunazungumza habari za kuunganishia wananchi umeme vijijini, ambao mnasema kwamba mmefikia mafanikio kwa kiasi hicho kikubwa, asilimia 99.9. Lakini nadhani changamoto kubwa ni upatikanaji wa umeme wa uhakika. Kumekuwa na changamoto ya kukatika katika kwa umeme maeneo ya vijijini, na watu ambao wanaishi vijijini watakuwa mashahidi. Mtu mwingine unaweza ukaongea na mama kijijini akwambia umeme umekatika, umekaa muda mrefu haujarudi. Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa na lengo la kutumia umeme kwa ajili ya kupikia, kufanya shughuli nyingine, itabidi sasa alazimike kwenda kutafuta kuni au mkaa ili apikie, kwa sababu jiko haliwezi kuwaka, umeme hakuna. Sasa haya malengo tutafikia vipi na mna suluhisho gani la kuondoa changamoto ya kukatika katika kwa umeme katika maeneo ya vijijini?
Asante. Kwanza tutoe hii dhana ya kwamba umeme kukatika maana yake hakuna umeme wa kutosha. Tuna uwezo wa mitambo ambayo tunayo sasa hivi ni kuzalisha umeme wa megawatt 3169.7. Lakini matumizi makubwa ya juu, maximum demand ambayo imewahi kufikiwa, ilifikiwa tarehe 26 siku ya Boxing Day mwaka jana, mwaka 2024, ambapo yalikuwa ni megawatt 1888. Ni hayo matumizi ya juu au mahitaji ya juu ambayo tumekufikia megawatt 1888, lakini uwezo wa uzalishaji megawatt 3169. Kwa hiyo umeme upo wa kutosha. Sasa changamoto katika kwa umeme maeneo ya vijijini ni kutokana kwenye miundombinu. Tumesema tunaboresha miundombinu na hilo wataliongea vizuri zaidi wenzetu wa upande wa TANESCO. Lakini miundombinu inaboreshwa, kuna ambayo ni chakavu, na pale inapobadilishwa ndipo ambapo wananchi wanaona umeme unakatika. Lakini pia yanatokea tena mambo mengine, kwa mfano nguzo, mtu anakata mti, nguzo anaangukiwa na mti, umeme unakatika ili kuweka usalama. Alafu baada ya muda wanakuja mafundi kurekebisha, anachukua muda, wanaona umeme unakatika. Lakini pia kuna baadhi ya maeneo, kwa sababu sasa hivi shughuli ni kubwa ya ujenzi wa miundombinu ya umeme vijijini, ili sisi REA tuweze kuwasha umeme kwenye vijiji vipya, tunahitaji kitu kinaitwa shutdown.
Ndio. Ndio.
Shutdown ni kuzimiwa line. Kwa mfano una line inatoka hapa studio inakwenda mpaka Bagamoyo, inasambaza external, Ubungo, Mwenge, Tegeta mpaka Bagamoyo kule. Mimi wa REA nikiwa nimejenga line kuanzia Bagamoyo ilipoishia hii kwenda Kiwangwa kusambaza umeme kule, nikitaka kuichaji ile line ni lazima niombe kuzimiwa ile line hapa ili niingize umeme tu test na tuko sawa. Kwa hiyo umeme huu unaweza kuzimwa kwa masaa 4 wakati sisi tunafanya kazi za kuunga kule. Kwa kipindi kile ndicho kipindi ambacho umeme unaonekana kwamba umekatika, lakini kwa sababu wananchi wanakuwa hawajui, wanasema ni tatizo la TANESCO au TANESCO tatizo la uzalishaji.
Ndio.
Lakini TANESCO wameimprove sasa. Tunafanyaje kurekebisha hilo? TANESCO wameimprove sana sasa hivi. Kila penye tatizo la umeme lazima kuna taarifa ishatoka. Kwa hiyo wao wanajua kwamba kama ni kazi inafanyika matengenezo watatoa taarifa. Lakini kama kuna kazi ya emergency imetokea au kuna emergency imetokea umeme katika, basi wanawataarifu wananchi na magrupu ya WhatsApp, wanawatumia message bana kuna tatizo 1 2 3 tunarekebisha, na baada ya muda fulani tutegemea umeme utarudi. Kwa hiyo tumeliweka sawa kwa utaratibu huo.
Sasa kuna changamoto pia ya muda ambao mnajiwekea katika kutekeleza mipango yenu au mradi wenu, miradi yenu. Kwa mfano kumbuka Disemba mwaka 2022 waziri wa nishati wakati huo alisema kwamba kabla haijafika 2025, wakati huo alikuwa anazindua ule mradi wa Peri Urban 3, akasema kwamba kabla ya kufika 2025 vijiji vyote vitakuwa vimepata umeme. Leo tunazungumza ni 2025, vijiji vimebaki 17. Maanake ni kwamba bado tunahitaji tena muda zaidi, lakini wakati huo huo pia tunafahamu kwamba vitongoji zaidi ya 64 tumefika nusu yake, nusu ya vitongoji. Tunafanya nini kwenye kuhakikisha kwamba muda ambao tunajiwekea kwenye kutekeleza hii mipango ama miradi unakuwa ndio muda huo huo badala ya kuzidi?
Kwenye mipango yetu tunasema kila kitu kikiwa sawa tutafikia malengo yetu kwa muda fulani. Kwa hiyo sisi mpango wetu tufikie malengo yetu kwa mwaka 2024 Disemba, vijiji vyote vifikiwe na umeme. Na technically vyote vimefikiwa na umeme isipokuwa kuwasha sasa. Kwa hiyo hivyo 17 ni delays ambazo zimetokana na infrastructure. Kuna baadhi ya maeneo mengine ambayo mvua zilinyesha, barabara zilikatika. Kuna maeneo tulijitahidi tuweze kuvusha vifaa vile kwa kutumia wanyama kama punda na yale mikokoteni ya ng'ombe. Kuna baadhi ya maeneo ilifika tukaamua kudismantle transformer, tunazifungua kuzipunguza uzito ili watu wazibebe kuzifikisha maeneo husika ya milimani na maeneo mengineyo, alafu tunaziunga tena tunazifunga. Kuna maeneo mengine ambayo ni korofi, barabara zimekatika, hakuna namna kupita, na sisi vifaa vyetu vinapishana, vinabebwa na matrucks makubwa, malori yale, semi trailer. Kwa kama barabara ni ya mashaka, maana yake kuna changamoto. Lakini pamoja na changamoto zote hizo, tuhakikisha kwamba tunatumia whatever possible means, iwe ni wanyama, iwe ni binadamu, vifaa vibebwe vifikishwe maeneo ambayo yanatakiwa kufika, na vimefanikiwa. Sasa tumecross katika kipindi ambacho kuna baadhi ya vijiji ambavyo vilikuwa kwenye hatua ya kukaguliwa na kuwashwa, lakini havikufanikiwa. Ndio hivyo ambavyo tumevuka navyo, lakini ndio maana sasa hivi hata hivi tunavyoongea vipo ambavyo vinawashwa, vimekamilika, vimekaguliwa, vinawashwa. Kwa hiyo huo
Sasa hiyo hatua ni inachukua, si ni kuwasha tu?
Lazima ukaguzi ufanyike. Changamoto ya mradi huu sio kwamba unawasha tunaondoka. Ukikosea ukawasha tu bila kufanya ukaguzi wa kina, unaweza kupata madhara makubwa sana kule. Kwa lazima line yote ikaguliwe, kila kitu kiwe sawa, alafu tunawasha. Kwa hiyo vinawashwa. Kwa hiyo sisi kwa tulichokifanya mpaka sasa hivi, hiyo vilobaki hivyo ni almost negligible. Vijiji 17 kati ya 18, 12,318 ni asilimia ndogo sana nani. Na ndani ya muda mfupi hivi tunavyoongea, naweza kurudi hapa labda baada ya wiki moja nikakwambia vimeisha. Yeah. Kwa hiyo hiyo vijiji sisi kutumia huko tunahesabu tumemaliza.
Kwa upande wa vitongoji mnajiwekea muda gani kuhakikisha kama vitongoji vyote 64 vinakuwa vimefikiwa na umeme?
Vitongoji 30,702 ambavyo vimebaki, tumeandaa mpango wa miaka 5 wa kupeleka umeme vitongoji 20,000. Na mpango huo tumeanza kuutekeleza. Na hivi tunavyoongea, mwezi ujao, mwezi Februari, tunatangaza tenda ya kupeleka umeme kwenye vitongoji 4,000. Kwa ni vitongoji 4,000 kwa kila mwaka. Kwa miaka 5 tumemaliza 20,000 ambao tumeviweka kwenye bajeti zetu. Lakini 10,702 viliobaki na vyenyewe vipo kwenye huu mpango wa Energy Compact ambao na wenyewe ukipita vizuri tunavitekeleza. Kwa hiyo tunasema ndani ya miaka 5 kama kila kitu kibaki sawa kama tulivyopanga, tunamaliza vitongoji hivi. Na kikubwa ni upatikanaji wa fedha, kwa sababu nia ipo, support ipo, Mheshimiwa Rais, uwezo upo. Tunachotakiwa sisi ni financial resources tu. Zikipatikana zile kama tulivyopanga sisi tuna wasiwasi kwenye kutekeleza hilo. Lakini support kubwa kutoka serikalini ipo. Na mpaka wenzetu tunakuja kufanya kikao chao hapa cha hiyo Mission 300. Hiki kikao cha wakuu wa nchi za Afrika sio kitu kidogo sana. Na mpaka wache kote huko nchi zote za Afrika waje kwako hapa, maana yake kuna jambo hapa.
Sasa Tumezungumzia kuhusiana na peri urban, maeneo ya mijini ambayo ni mjini lakini yako pembezoni, peripheral.
Yeah.
2022 mwezi Disemba mlisaini mkataba, nafikiri ulikuwa na thamani kama bilioni 76 hivi. Ikawa ni awamu ya tatu ya mradi huo.
Kupeleka umeme pia katika maeneo ni ya miji, lakini jinsi yalivyokaa ni pembezoni, ni kama vijijini tu hivi. Status yake ikoje?
Mradi ule umekamilika isipokuwa baadhi ya maeneo machache kwenye mkoa wa Geita na ya Kigoma ambapo mikataba yao ilichelewa kusaini kutokana na changamoto za kimanunuzi, ilichelewa kidogo kusainiwa, lakini na yenyewe mwezi wa pili mwaka huu wanakamilisha. Kwa hiyo na yenyewe imekamilika ile. Yeah.
Sawa.
Naam, kulikuwa na wakati pia baadhi ya vijiji vililipishwa zaidi ya gharama ile ya shilingi 27,000 na kukawa na mpango wa kufuatilia kuhusiana na hilo. Pengine mpaka sasa ufuatiliaji wake umefikia wapi?
Ama pengine ni kama kuna utata hiyo kuhusu gharama, ni 27,000 au ni zaidi?
Yeah.
Kumekuwa na mjadala mkubwa.
Kwenye vijiji maeneo yote ambayo tunashughulikia REA kupeleka umeme ni shilingi 27,000. Kwa hiyo vijijini na maeneo yale vijiji miji ambayo sisi tunapelekea umeme shilingi 27,000. Lakini kuna mambo mengi yanatokea vijijini kule. Wanaweza wakatokea wananchi ambao sio waaminifu, wakawafuata wananchi na viongozi wa wananchi, wakawaambia tuchange tununue nguzo. Sisi tunawaambia wananchi, mkifika mkapata mtu kama huyo, tupatieni taarifa. Umeme hupaswi kununua nguzo, hupaswi kulipia chochote, ni shilingi 27,000 tu. Lakini pia kuna maeneo ambayo ni ya mijini au kwa mujibu wa taratibu za TANESCO wao wanachaji shilingi 327,000. Lazima tutofautishe. Kama kuna mradi wa REA ni shilingi 27,000. Kama ni wa TANESCO wanauliza TANESCO eneo hili linapaswa kulipiwa shilingi ngapi? Kwa sababu TANESCO na vijijini wanalipa shilingi 27,000, ila kuna baadhi ya maeneo kwao kulingana na structure yao yanalipiwa shilingi 321,000.
321,000.
Kwa hiyo ni vyema mwananchi akauliza, asilipe tu bila kwenda kuuliza maeneo husika. Na pia ajue kwamba analipa kwa mtu sahihi.
Yeah.
Manake mambo mengi yanatokea vijijini.
Hii ya REA 27,000 kwa watu wa vijijini kwa REA. Wana manake humu vijijini kuna umeme wa REA na wa TANESCO, sio? Kwa mujibu walichokieleza hapo.
Yes. Kama TANESCO anajenga umeme kwa maeneo ya vijijini, gharama ni ile shilingi 27.
Kama ile ile ya kwenu.
Ile shilingi 27 maeneo ya vijijini haya. Yeah. Lakini nasema wananchi lazima awe ni mwepesi kuuliza kuliko kuwa mwepesi kutoa hela.
Yeah.
Akiuliza atapata majibu sahihi.
Kwa sasa mwananchi anatofautishaje kwamba hii ni ya TANESCO na hii ni ya REA?
TANESCO akipeleka maeneo umeme wanafahamika, yani utawaona TANESCO na wananchi tunauliza na tunaongea na wananchi, tunawaandaa, kuna umeme unakuja, umeme huu ni wa REA, lipa shilingi 27. Kwa hiyo naomba kuna umeme unakuja, umeme ni wa TANESCO, lakini bei ni ile shilingi 27 ya REA. Kwa hiyo wanakuwa wanajua. Kwa hiyo kabla ya kuanza utekelezaji wa mradi tunafanya sensitization, kuwafahamisha wananchi nini kinakuja, kinatokea wapi na wao wanapaswa kufanya nini.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa kabisa. Na utaratibu hii ambayo sasa nyie analipa kwenu 27,000. Utaratibu wa kulipa ukoje?
Ana actually alipi kwetu, analipa TANESCO. Kwa hiyo atapewa control number, atalipia.
Yeah.
Kwa hiyo umeme ukifika, tunamwandaa mwananchi ajiandae, kwa maana kufanya wiring. Akishafanya wiring, anawasiliana na ofisi ya TANESCO au sisi tunawasiliana na TANESCO, wanakwenda kuwafuata wananchi vijijini kule kumuunganisha.
Kumuunganishia.
Sasa atafanya survey, atampa control number, mwananchi akilipia, TANESCO anampatia majina mkandarasi ya wananchi waliolipia, anakwenda kuwaunga. Kwa hiyo yeye anamlipisha mwananchi, anachukua details zake, anampatia sisi mkandarasi wetu, anakwenda kuunga wananchi wake. Kwa hiyo wananchi kikubwa ni kujiandaa kwa maana kufanya wiring, lakini tunasema hata kama hujafanya wiring, kuna vifaa ambavyo vinaitwa UMETA, redboard. Yaani mwananchi asiachie fursa eti kwa sababu hajafanya wiring. Na ikiwezekana aongee na wataalamu afanye wiring chumba kimoja,
Ili tu ufike
ufike umeme, afu baadaye akiwa na fedha ataunga vyumba vingine, ataunganishiwa kutoka pale.
kutoka pale alipo.
Yaani sema mimi siwezi kuunga umeme kwa sasa hivi kwa sababu sina hela kufanya wiring. Hicho tunawaambia wakiache kabisa, kwa sababu umeme ni rahisi kuliko wanavyofikiria wao. Sio ngumu kama ambavyo wanafikiria.
Naam, sasa kuelekea mkutano huu ambao unatarajia kufanyika tarehe 27 na 28, ni kwa vipi pia mmeshirikisha sekta binafsi pamoja na wadau mbalimbali katika kushiriki?
Mkutano kama ulivyosema awali unabeba watu takriban 1500.
Naam.
Na lengo tunataka wananchi waone kilichofanyika, lakini pia tujadili mikakati mahususi ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu hao milioni 300 wa Afrika wanapatiwa umeme. Kwa hiyo wadau wote wanaalikwa na kutakuwa kuna ushirika pale ukumbini, nafikiri na pia kutakuwa na live streams kwenye vyombo vya habari, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii watapata watu fursa ya kuweza kushiriki.
Kwa hiyo kule kuna mengi ambayo tutajadili, lakini pia kwenye yale maeneo ambayo tumeainisha ya miradi, yapo maeneo ambayo wananchi kama private sector wanaweza kushiriki kutusaidia kupeleka umeme katika maeneo husika. Kwa mfano maeneo ya visiwani, maeneo ambayo yanahitaji umeme wa nishati jadidifu. Hiyo yote hiyo tunatoa support kwa private sector kuweza kushiriki kuhakikisha kwamba na wao wana play role ya kuhakikisha kwamba wananchi wanafikiwa na huduma ya nishati safi, lakini pia salama na ambayo ni sustainable. Kwa hiyo hiyo ni private sector, wote wanaalikwa kuja kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kuchangamkia fursa hizo kuweza kwenda kwenye maeneo hayo ambayo tuna earmark kwa ajili ya kuwapatia wananchi huduma ya nishati. Yeah.
Mkutano huu mnatarajia pia ulete fursa zipi pia kwa wananchi?
Kikubwa sana mkutano huu, kwanza tumeainisha maeneo ambayo kwetu sisi tunahitaji yaweko wazi na support iweze kupatikana, ambayo ni maeneo ya kupeleka nishati kwa wananchi wetu. Nishati zile zinapelekwa na watu wote, serikali na private sector. Kwa kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano kwenye nishati safi ya kupikia, kuna hizi fursa za majiko, kusambaza majiko, majiko banifu, kuna majiko ya LPG. Yote ni private sector ambao watafanya zile kazi. Kwa sisi tu facilitate kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanafikiwa na nishati hiyo safi ambayo inatoka whether kwa private sector au kwa serikali. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo yanafikiwa na umeme wa solar renewables kwenye visiwa. Kule visiwa tuna support private sector. Tuna jumla visiwa 196 Tanzania, ambavyo kati ya hivyo visiwa 53 vina makazi ya kudumu. Visiwa 143 vina makazi ya kudumu. Tushafikisha umeme kwenye visiwa 72 na tumetangaza tenda ya kupeleka umeme kwenye kufanya connections 20,000 ndani ya visiwa ambavyo havina umeme kutumia mfumo wa sola.
Ndio.
Kwa hiyo private sector na wenyewe wapo wachangamkie fursa. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana kwetu sisi kuwa na kwanza kuhost mkutano mkubwa kama huu wa wakuu wa nchi za Afrika 54, lakini pili kuweza kuwaleta wadau wote hao Tanzania. Maana yake kwanza na wao kuwa willing kuja, maana yake kama nilivyosema hapo awali, wameona nia ya Mheshimiwa Rais kwenye swala zima la nishati, kwamba huyu Mheshimiwa Rais kwenye swala la nishati afanye mchezo.
Yeah.
Kwanza kuwa kinara wa nishati safi ya kupikia, kulibeba ile ajenda peke yake kwa Afrika nzima anatembea nalo, lakini pili kwa hatua kubwa ambayo ameifikia kwenye upande wa nishati, uzalishaji, usafirishaji na usambazaji. Hiyo na yenyewe imewapa hamasa kubwa sana kuja kutaka kujifunza Tanzania nini kinatokea, mbona mabadiliko makubwa sana kwa muda mfupi. Ndugu yangu, ukiangalia nishati inavyosambazwa unaweza usielewe impact yake ni nini kwa serikali au kwa nchi kwa ujumla. Nitakupa mfano miwili. Tumejenga mradi wa substation pale Ifakara, kituo cha kupoza umeme kikubwa kile.
Ndio.
Kilizinduliwa tarehe 30 mwezi wa 5 na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko, lakini pia mwezi wa 8 Mheshimiwa Rais alikwenda kukitembelea kituo kile. Sasa kile ukikiona ni ujenzi, infrastructure zimekaa pale, lakini madhara yake au effect yake kwa wananchi ni nini? Ifakara pale wanalima sana mpunga, na ilikuwa mkulima akilima mpunga wakati wa mavuno, lile gunia la mpunga lenye kilo 100 analiuza kwa wachuuzi shilingi 50,000. Kwa hiyo ukienda una mkopo wako umechukua, unanunua magunia 500 au 1000 kwa shilingi 50,000 50, unayahifadhi kwenye godown. Lakini ikitokea msimu sasa wa peak wa kuuza mpunga, wana msimu yao, anakwenda kukoboa, anakwenda kuuza kilo moja kwa pale mashineni pale ni 1700, na gunia la mpunga lenye kilo 100 likikobolewa kupata mchele unapata kilo 85.
Ndio.
Kwa hiyo kilo 85 mara 1700 ni 148,500. Sasa huyu mkulima aliyeuza kwa shilingi 50,000 amepoteza shilingi 94,500, ameipoteza kwa sababu kulikuwa hakuna umeme. Hawezi kuongeza thamani ya mazao yake, hawezi kuprocess ule mpunga. Anakuja kununua mtu mwingine, anaubeba, anapeleka sehemu ambayo ina umeme, anakwenda anauza. Sasa hivi tumewafikishia umeme kule na tumewahamasisha kitu kinaitwa productive use of electricity. Tunataka wananchi watumie umeme kwa shughuli za kujipatia kipato. Wameanza sasa kuweka mashine kule za kukoboa mipunga kule, mpaka wana grade A, grade B, grade C. Sasa maana yake yule mkulima anahifadhi magunia yake kwenye godown la mashine, alafu wakati wa msimu anakoboa yeye mwenyewe mkulima, tena anakoboa Halipi hela ya kukobolea.
Ndio.
Anampa mwenye mashine gunia mbili za mpunga, anakobolewa gunia 50 bure.
Ndio.
Alafu anauza shilingi 1700. Pale pale mashineni kutoka na mama au vijana wamepanga magunia pale, wanauza mchele pale. Sasa maana yake badala ya kuuza kwa 50,000 anakwenda kuuza mchele wake kwa 144,500. Kwa hiyo tumemuongezea kiasi cha shilingi 94,000 ambayo anaipoteza huyo mwananchi. Kwa hiyo maana yake sasa inainua maisha ya mwananchi. Na hiyo ndio impact ambayo tunataka tuione sisi. Wananchi wanaona umeme, miundombinu inapita, lakini sisi tunaona impact ya ule umeme ni nini.
Ndio.
Na ndicho ambacho kama nchi inakipigia kelele. Tunataka wananchi waone umuhimu na impact ya huu umeme katika maisha yao. Na wananchi wengi sana hiyo imejitokea. Kuna fursa nyingi sana vijijini huko. Wananchi siku hizi wana vijana wengi, wana saluni, wana welding workshops, wana carpentry, wanafanya kila kitu kule kijijini kule.
Yes.
Sio kama zamani wanakuwa na hama kutoka vijijini kuja mjini. Siku hizi ratiba umeisha, sasa hivi wanahama mjini na vijijini kwa sababu kuna fursa kule. Yeah.
Sawa sawa kabisa. Sasa tunakushukuru sana kwa kuzungumza nasi. Labda pengine kwa kumalizia sasa, unawaambia nini wananchi kuhusiana na mipango ambayo ipo REA kuendelea kutoa huduma hizi?
Mimi kwanza kwa wananchi niwaambie mipango ambayo tunayo ni mikubwa, kwa maana kwamba tunataka wananchi wote wafikiwe na umeme. Tunataka vijiji na vitongoji vyote vifikiwe na umeme. Vijiji tumemaliza, vitongoji sasa ambavyo vimebakia viko kwenye mpango wetu. Kila kitongoji ambacho wao wanakijua sisi tunacho, na hata kizaliwa kipya tunakipokea, na hata tukipata vijiji vipya tunavipokea na tunapelekea umeme. Kwa hiyo kikubwa wajiandae kuupokea umeme, wafanye wiring, lakini pia wajiandae kutumia umeme huu kibiashara. Tunataka umeme huu uweze kuwapatia wao kipato, sio kuwasha taa tu. Kama ni mkulima, hakikisha kwamba unakwenda kuprocess mazao yako vizuri, una package vizuri, unauza kwa bei ambayo itakuletea kipato kikubwa.
Ndio.
Lakini pia kikubwa ni kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tuna vipaumbele vingi sana, lakini ukiona amesema kipaumbele hiki kiende kwenye nishati, maana yake nishati ni swala mtambuka. Sisi tunasema watu wengine wote, wizara nyingine nyingi tu, ili wao wafikie malengo yao ni lazima sisi tutimize malengo yetu. Kwa mfano wizara ya maji wana mradi mkubwa wa maji, lakini wanahitaji umeme kuweza kupampa maji yale. Wizara ya elimu tunapeleka shule umeme kwenye mashule ili wao ufaulu uongezeke, na maana sisi tunaongezea kwa kufanya nini? Kupeleka umeme kwenye shule zote zile. Na wizara ya afya vile vile tuna miradi maalum kupeleka umeme kwenye vituo vya afya, maana yake tunakwenda kuboresha huduma za afya, kuboresha maisha ya wafanyakazi wa afya maana vijijini kule, lakini pia kuongeza uhifadhi wa dawa kwenye majokofu.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo wao malengo yao wanafikia baada ya sisi kuwa tumefikisha nini huduma zetu pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameona yote hayo, lakini pia ana commitment kubwa sana kwenye upande wa nishati, tukianzia nishati safi ya kupikia, lakini pia kuanzia kwenye uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme. Tumekuwa tukipata support kubwa sana sana kutoka serikalini, kiasi kwamba tunasema tusipotekeleza haya ambayo tunapaswa kutekeleza, basi inawezekana tukaonekana kama vile hatujatosha, lakini tunatosha vizuri na tunafanya kama mnavyoona na huduma zinazidi kuboreka.
Shukran sana. Na kwa ufupi tu, huu mkutano mpaka sasa hivi ni nchi ngapi zimethibitisha kushiriki?
Taarifa takwimu kamili sina, lakini asilimia kubwa watakuwepo wengi sana.
Lakini nimeambia pia marais wa nchi nyingine pia watakuwepo, sio?
Asilimia kubwa wamethibitisha na maandalizi yanaendelea vizuri. Kwa bahati nzuri mimi ni mjumbe wa kamati ya maandalizi.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hakuna changamoto yoyote ile. Kila kitu kipo in place na tunasubiria tu siku ifike.
Ni tarehe 28, tarehe 27 na tarehe 28.
Tarehe 27 tarehe 28 pale ukumbi wa Julius Nyerere International Conference Center, na tutakuwa na mama yetu pale ambaye ndiye host kinara.
Mwezi huu. Ndio. Tajua watu 1500 watashiriki kwenye mkutano.
1500 watashiriki.
Ni watu gani ambao, ni wadau gani ambao wana ushiriki pia utakuwaje, utaratibu wa kushiriki hasa kwa wale wadau muhimu kwenye sekta yenyewe?
Kuna website imeandaliwa ambayo kuna namna kujisajili kule ndani.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wadau wote wa maendeleo, World Bank na Benki ya Afrika Maendeleo, wao ndio wadau wakubwa wa hii summit, lakini pia kuna wabia wengine wengi sana wa maendeleo watakuwepo. Lakini pia kwa wananchi kuna website ya kujisajili, ni wajisajili mapema kwa sababu ule idadi ikifika inawezekana ikajifunga. Lakini pia tutakuwa na marais zaidi ya 52 wa nchi za Afrika ambao watakuwepo hapa.
Yeah. Sasa marais wa nchi zote hizo kaka.
Sasa ndio ujiulize kwa nini unakuja Tanzania? Kuna jambo gani huku?
Kama ni marais sasa maana ni marais ni nchi zote za Afrika almost.
Yes, na ndio ndicho ambacho nakwambia sasa, uone ni kwa namna gani ambavyo mama amekuwa kinara mpaka wengine wote wakaona bora waje kuja kuona Nini ambacho kinaendelea Tanzania kuhusiana na swala zima la nishati.
Lakini yeye ni mwenyekiti mwenza pia katika ngazi ya dunia anashughulikia masuala ya nishati safi
na ni mbeba ajenda ya nishati safi ya kupikia dunia nzima
duniani kabisa. Tunakushukuru sana, asante sana kwa kuzungumza nasi na nawatakia kila laheri katika kuendelea kutekeleza majukumu yenu.
Asante sana.
Naam, asante sana. Ni Mhandisi John Olotu ambaye ni mkurugenzi wa umeme vijijini, tukizungumza naye hapa kutoka Wakala wa Nishati Vijijini kuhusiana na masuala mengi pia ambayo REA imekuwa ikitekeleza. Tunakamilisha hivyo, tutarejea kuendelea na Morning Trumpet baada ya mapumziko.